Malika.
Basi basi basi.
Toka.
Nibiti basi. Nitakunywa dawa.
You are a devil. Of course. Perfect devil.
Bastard. Devil.
Of course.
Am I a devil?
Of course.
Kanipazia sauti, anaongea mambo ya ajabu ajabu barabarani. Jikaze.
Malika, usifanye hivyo.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malika mwanangu.
Abe mama.
Afu mimi unani. Kila wewe ukianza kuitwa unachelewa kuitika.
Mama, wewe usiniambie tukifika kwenye mti huu tunaondoka.
Ehe. Mpaka tumalize kwenye mti ule pale kwenye muanzi.
Mama.
Tukinywa chai tunamaliza kwenye muanzi ndio tunarudi nyumbani.
Nimechoka tuondoke.
Umechoka nini? Shamba lenyewe chafu hivi, angalia kila watu wanaopita wanatucheka sisi jamani. Lakini nashangaa unasema unataka kuondoka. Uvivu gani huu? Uone kama tunatia aibu jamani.
Lakini
Angalia mwenye shamba lilivyokuwa chafu hadi aibu. Ona mwanangu.
masogea kesho tena.
Jitahidi mama. Jitahidi mwanangu. Si unajua mimi nakupenda. Fanya haraka basi.
Lakini tutapika wali baadaye.
Wali na maharage. Si unapenda maharage? Sasa je.
Malika, naomba kesho unisuke nywele zimefumuka hatari.
Zinashi. Kwa sasa hivi kila siku kusuka.
Si ndo raha kuwa na dada anayejua kusuka.
Kwa unafikiri mimi sichoki au? Ha.
Achane na mambo ya kusuka. Chambua mboga, angalia madudu. Hii mboga ina madudu hii. Maharage yenyewe yale hayana hata mchuzi.
Sawa mama.
Alafu Zinashi wewe katakata, mimi na mama tunachambua.
Na ukate vizuri. Nyembamba.
Sawa. Sawa.
Uliiosha.
Nimeiosha kule kule.
Mtoni.
Nimeosha vizuri, hamna mchanga kabisa.
Kata vizuri, ndogo ndogo. Na kapilipili.
Sawa.
Eti Malika.
Sasa maharage yalibaki jana.
Ila mchuzi ule kidogo. Itabidi.
Upashe. Malika unakataje mboga kubwa hivyo?
Kata ndogo ndogo.
Kisu hakikati.
Kisu hakikati, kisu hakikati hicho kisu. Ndio maana mnaachika. Oh, kaachwa. Mapishi dada.
Haya mama.
Ni mboga mikubwa mikubwa. Kata mboga nyembamba. Hakuna dawa ya mapenzi hapa, mapishi.
Haya.
Utaona mnaachika na wanaume kisa kupika.
Hatari hatari. Malika, kesho tutaenda mnadani.
Mnadani? Mwenzako mimi siendi, sina hata 100.
Kweli?
Alafu Zinashi ukianza mambo ya mnadani wewe una hela wewe.
Hamna kidogo. Jana nilimsaidia yule mama pale juu kubali ndizi. Akanipa hela kidogo, nataka nikanunue viatu mwenzako kila siku ndala.
Haya ndugu yangu, lakini utakapoenda basi usisahau zawadi.
Nitakununulia wewe tena. Lazima nikununulie. Nataka zawadi gani?
Mandazi.
Maandazi tu. Usijali, nitakununulia maandazi yetu sasa.
Meusi.
Meusi. Nitakuletea ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu, lazima nikuletee zawadi hiyo.
Haya. Haya.
Mbona hujajaza?
Na mimi sijazi bwana.
Acha uvivu bana.
Hata wewe upeleke ndogo. Oh, chukua ndoo ndogo.
Utajaza hiyo vipi? Wewe mvivu bana. Kubali tu. Na unajitwisha peke yako. Si haujajaza?
Haya.
Unajitwisha wewe, niangalie. Simtwishi mtu hapa.
Zinashi. Basi mimi nabeba ndoo.
Sibebi hiyo ndoo yako. Unajiona wewe mwamba.
Basi naitwisha mwenyewe.
Jitwishe. Uwe makini, telezi kama wewe. Taratibu bana. Tuweze? Na mwenyewe taratibu.
Mama.
Wao mwanangu, wao baba, wao mwanangu.
Oh.
Umependeza mwanangu.
Asante mama.
Sasa mbona unakuja bila taarifa?
Ah, mama si nyumbani.
Nichinje hata kakuku.
Hapa si nyumbani mama, nakuja.
Ukitoa taarifa mama anakuja. Naandaa vitu vizuri. Sasa au surprise.
Surprise mama.
Karibu mwanangu, karibu.
Mama.
Za huko.
Salama.
Nimetoka kununua kamboga, kafigiri.
Kijili.
Naweka na kakaranga.
Ungenunua na ka Chinese kidogo.
Ndio maana ungetoa taarifa nakuja.
Unaweka kakaranga pale.
Ungesema nakuja. Malika mwanangu.
Mama!
Haya haraka.
Mama,
Alafu mimi wanachukia nikianza kuita mama, mama umebaki ndani jamani.
jamani.
Unafunika vinini?
Kaka jamani! Huko.
Salama.
Umependeza kakaangu.
Asante kidogo.
Nilikumisi mimi. Karibu kaka.
Asante.
Hapo ilo shika. Nenda kachemsha chai. Menya na ule muogo ule. Weka chumvi kidogo, usizidishe. Si unajua kakako hapendi chumvi.
Mama.
Ufanye haraka.
Mbona una shavu vipi? Unakula nini?
Mwenzangu.
Ah, aisee.
Karibu kaka.
Asante.
Zauko.
Kwema.
Aya, basi mimi naenda kuandaa chai.
Unaona una shavu vipi?
Unajua amenenepa nini?
Eh.
Mahindi ya kukaanga anatwanga anaweka na chumvi. Kimbugi kile unakikumbuka? Anabugia anakunywa na maji. Ndio tunaishi hivyo.
Aisee. Hajaacha bado.
Aache wapi?
Aisee.
Ndio zake.
Hivi mama, yule mzee nani yupo?
Kamtonyole.
Mzee Mtonyole.
Yupo.
Yupo yule mzee?
Analewa bado analewa yule mzee. Sijui ulivyokuja mwanangu umpe elimu pombe aache.
Ah.
Ashike jembe alime. Yaani mzee Mtonyole yule.
Aisee. Namkumbuka sana, alikuwa rafiki yake sana baba yule.
Mimi hata nashindwa kumuelewa. Sasa hivi atapita hapa. Nakwambia.
Tutaongea naye.
Sasa usimpe hela umeanza. Uonekane una hela. Sipendi.
Haya mama. Ila sinampata lita 2.
Lita 2 mpe.
Si rafiki yake na mzee.
Lita 2 unajua shilingi 500.
500. Haijapanda bei.
500. Tena ukienda kilabuni utanunua debe zima. 2000 watakuona tajiri mwanangu anasema, "Hey, mwanangu amerudi." Hey. Haki ya Mungu.
Tutaongea naye lakini apunguze pombe, si unajua?
Ndio maana na mimi nimefurahi ulivyokuja umpe elimu. Unajua yule ni sawa kama babako ukimwelimisha.
Ni kweli.
Nitashukuru sana kama atakuelewa.
Mama, kama nilivyokuambia kwamba ni mtafutia kazi Marika ya kufanya pale mjini, lakini nikaona si vizuri nikamtafutia yeye peke yake wakati rafiki yake Zenashi yupo.
Abe mwanangu. Ndio.
Na kama unavyojua mama, huyu Zenashi anaishi peke yake toka wazazi wake walivyofariki, yupo chini ya uangalizi wako. Kwa hiyo nikaona si vizuri kama nikimtafutia Marika peke yake nikamwacha Zenashi. Kwa hiyo nimewatafutia kazi wote, nilikuwa naomba kama inawezekana kwa ridhaa yako niondoke nao.
Ni kweli mimi yani nimekubali kwa moyo mmoja. Kwanza nimefurahi kuwa na upendo wa aina hiyo. Pia hata dada yako alikuwa na wazo la kuja huko mjini, lakini nikamwambieje, huwezi kwenda bila kumpa taarifa kaka yako. Kumbe ulichowaza wewe na yeye ndo alichokuwa anakiwaza.
Okay.
Yaani nawatakia kila la heri, muishi kwa amani, mpendane, shida raha, vyote msaidiane.
Sawa sawa.
Pia naomba na mimi msinisahau mama yenu jamani.
Wewe unamuuliza mama? Mama mimi nilishamwambia zamani nataka kuja mjini. Akaniambia nikusubiri wewe utakapokuja utanichukua. Sasa umekuja alafu unamuuliza tena. Mama hawezi kukataa.
Okay, lakini mimi nashukuru kwa sababu unajua kukaa hapa kijijini bila kazi ni issue tena, na unajua tena maisha ya hapa. Lakini pia Zenashi, vipi upande wako, upo tayari?
Abe. Yaani mimi nashukuru sana kaka. Tena kuombea heri kwa Mwenyezi Mungu. Niko tayari hata saa hizi tuondoke.
Inshallah. Nashukuru sana.
Ila ninachowaomba mfike salama, muishi salama, msigombane, mpendane.
Ndio.
Kwenye ugomvi sipendi, kwenye heri saidieni, saidianeni, kwenye shida saidianeni. Pia hata mimi msinisahau, wewe mnanikumbuka jamani.
Hatuwezi kusahau mama. Mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri.
Okay. Sasa hapa ndo nyumbani jamani, tutakapoishi pamoja, na kama nilivyoonyesha mazingira jinsi yalivyo ya hapa nyumbani na mambo mengine ya kuhusiana na kazi, nafikiri ni kesho nitapeleka kule ambako nimewatafutia kazi.
Sawa kaka, asante sana.
Nashukuru sana kaka.
Okay, lakini niambie tu msijali kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu, ila ningependa tuambizane kitu kwamba hapa ni mjini, kuna mambo mengi sana, walaghai ni wengi, kuna watu wako hapa mjini wanaishi kiutapeli utapeli tu, hawana kazi nyingine, ndio wanategemea hivyo. Kwa hiyo naomba tuwe makini, kikubwa ni kupambana kutafuta maisha ili tufanikiwe. Hicho ndio ambacho tunatakiwa kukifanya. Sawa sawa.
Tumekuelewa.
Okay.
Na nitahakikisha tunapambana mpaka tunafanikiwa.
Okay. Na nitafurahi ikiwa hivyo.
Kweli kaka, mimi mwenyewe nakuahidi. Kipindi chote tutakapokuwa hapa mjini tutapambana kwa pamoja. Na najua tumemwacha mama peke yake kijijini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi inabidi tupambane kwa pamoja huko mjini, tushirikiane, tumsaidie mama.
Inshallah. Mwenyezi Mungu naamini atakuwa pamoja nasi.
Amina.
Ali, niambie ndugu yangu.
Bwana Ahmed. Safi kabisa. Karibu karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Habari ya siku.
Safi, karibu.
Asante. Sasa naomba unipe mchele kilo 10, unipe na sukari kilo 5,
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
katoni ndogo ya sabuni
Sawa.
na chumvi
Jumla ni 50,000 ndugu yangu.
50. Kuna kitu tumesahau hapa?
Ndiyo kaka.
Nini?
Viungo.
Viungo?
Ndiyo.
Okay. Naomba basi ongeza vya 5,000 viungo hapa.
Ah, okay sawa. Naona Bwana Ahmed uko na warembo.
Dada zangu hawa bwana, niko nao pale nyumbani kwa sasa.
Ah, nilikuwa nashangaa unaishi kwenye nyumba kubwa alafu uko peke yako. Kumbe na ndugu zako.
Ndugu wapo ndugu yangu.
Ndio Bwana Ahmed.
Asante. Afu nini Zenashi Marika? Hapa ndo wanakuja kuchukua mahitaji yangu kwa bwana Ali hapa. Kwa hata kama sipo, mwe mnakuja hapa. Sawa?
Sawa kaka.
Ni ndugu yangu kitambo sana.
Sawa, tunashukuru.
Naitwa Ali.
Sister, samahani.
Ni dada yupi kati yetu?
Huyo white huyo mwenye nguo nyeusi. Samahani sister. Sister, nilikuwa nahitaji muda kidogo niweze kuongea na wewe. Japo hata dakika 3 tu zitatosha.
Sasa si ndio imefika hapa, ongea.
Simaanishi hivyo dada, yaani namaanisha kwamba mazungumzo yenyewe yanahitaji kidogo muda kidogo ili unielewe.
Hivi uko serious kweli? Ha? Unajielewa kweli wewe? Mimi naona huna cha kuniambia. Huna lolote. Na ungekuwa una cha kusema ungeniambia hapa. Ushaniita nimefika hapa, unataka muda gani?
Simaanishi hivyo dadangu.
Hebu achana na mimi wewe.
Sister, dada, nisikilize japo dakika moja tu basi.
Nafikiri sasa imeshakuwa wenyeji wa mji, si ndio?
Kidogo.
Ndio kaka. Kwa hapa mjini hakuna sehemu ambayo tutapotea.
Okay.
Labda uko mbali.
Okay, mimi nafurahi kama mmeshaujua mji, na kitu kingine naomba tuendelee kukumbushana tu kwamba hapa ni mjini, hata kama huu ni mji mdogo, lakini mji ni mji tu. Naomba muendelee kuwa makini. Sasa lakini pia niwaombe mkumbuke kwenda madrasa na masjid ili muweze kumjua Mungu na mjifunze zaidi. Sawa sawa. Lakini pia mkitoka kazini hapa mara moja mrudi nyumbani. Sawa sawa.
Ndio kaka. Mimi nakuahidi. Tutakapotoka tu kazini, tutamwambia Zainachi nyumbani haraka.
Okay, nitafurahi ikiwa hivyo, ila mnavotoka huko mkumbuke kupitia kule. Leo nimemisi kula ndizi, kwa hiyo mtapitia, sawa eh?
Sawa kaka.
Sawa.
Okay, baadaye.
Asante.
Okay.
Eh. Yani mimi nikishapokea oda, always nikishapokea oda napenda kumkamilishia mteja wangu kitu ambacho yeye anakitaka. Na kama mmeshatoa oda basi tutaangalia utaratibu jinsi ya kuifanyia kazi oda yenu ili mambo yasiharibike. Huduma yetu ni nzuri na chakula kinakuwa safi na salama. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Nipo kazini, sasa hizi ninapoongea niko kazini. Nakamilisha chap chap, nitakuja kwa peni. Ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana. Karibuni sana kwa huduma safi ya chakula. Ya, kwa huduma safi na salama hapa kwa Catches. Okay, sawa. Wala msijali, oda yenu tutaifanyia kazi, wenyewe mtaipenda. Okay, tutaongea vizuri baadaye. Vipi? Kwa nini unapenda kuchati muda wa kazi? Kwa nini unapenda kutumia muda wako mwingi kuchati kuliko kufanya kazi?
Basi naomba nisamehe.
Ina maana hamna kazi ya kufanya. Sio maana yake? Wewe jaribu sana kuheshimu kazi.
Ndio boss.
Kwa sababu hii kazi bila kaka yenu nyie msingeweza kupata pesa. Niliwapa kazi kwa sababu nafahamiana vizuri na kaka yenu. Kwa hiyo ukianza masuala yako kuchati chati baada ya kufanya kazi hapa kazini, tutakuja kukosana. Sawa?
Sawa.
Alafu kitu kingine, kuna oda nimepokea. Nitaenda kule jikoni kaongea na wenzio, sawa? Nitakuja kuwapeni idadi ya sahani ngapi ziende sehemu gani, sawa? Ukaziandae chap. Sawa. Okay, sawa.
Leo kama nilivyoeleza muktasari wa masuala ya kadari, lakini vizuri sana nafikiri tulisoma wiki iliyopita nikakufundisheni kadari zilivyo na baadhi ya matukio ambayo yalionyesha kweli kabisa Mwenyezi Mungu haya mambo alishakuwa ameshayapanga yameonekana, kwa sababu kadari ni sawa na maisha ambayo wewe chukulia unaishi leo, lakini maisha yako ni ya jana ulioishi, utaishi kesho. Kwa hiyo utakuwa kila kitu unakiona. Je, baada ya mazungumzo yale ya jana tulivyosoma Wanafunzi wangu, je, kama kuna mmoja ana swali? Mimi nategemea lazima patakuwa pana swali, kwa sababu kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kashapanga kila kitu, mambo ambayo yanakufika unaona kama yamepanga kidogo yanaweza kawa hayakuingii katika akili. Nani ana swali ili ujiridhishe? Tukishaulizana hapa tuendelee mbele, kwa sababu tukiachana hapa basi tujue na dini tumeiachia hapa hapa, huko tunaenda sisi wenyewe. Nani ana swali anataka kuuliza?
Salamu alaikum. Ustazi, umetuambia kusema Mwenyezi Mungu ameshapanga katika jambo lake. Kwa mfano maisha yangu ameshayapanga, anaweza akabadilisha yale maisha kuwa tofauti na vile Mwenyezi Mungu alivyokuwa amenipangia.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa swali lako jinsi ulivyouliza kwamba katika maisha yako haya Mwenyezi Mungu kashapanga kila kitu. Swali analouliza dada yetu pale, je, Mwenyezi Mungu huyu katika hayo mambo tayari yashapangwa na ashayaona na ashayaridhia, je, anaweza akabadilisha? Kwa hiyo anataka kuuliza kwamba je, kama matendo yangu ndo haya basi yawe baki haya haya. Kwa maana hiyo kama mimi basi ni mtu muovu basi nibaki kwa sababu si yameshapangwa. La hasha. Katika matendo ya mwanadamu yapo ya aina mbili. Kwanza kabla ya kukujibu swali lako, aina ya kwanza ya matendo ni yale ya hiari ambayo mja yeye mwenyewe anaamua. Kwa mfano kuja kwako wewe hapa katika darasa kusikiliza, ulikuwa na uwezo wa kuamua usije hapa na ukawa sehemu nyingine unafanya maasi, kama ambavyo kuna wengine hawapo hapa saizi, wapo kwenye klabu huko za pombe, wapo wapi wanafanya. Ni hiari. Mwenyezi Mungu amemwachia binadamu hiari ya kuchagua matendo mema na mabaya, lakini kwa kuyatazama anachagua nini, ndio tukasema kadari. Lakini yapo matendo ambayo wewe huwezi kuchagua. Kwa mfano uzaliwe na mama gani, uzaliwe juma ngapi, uzaliwe mwezi wa ngapi. Haya wewe huwezi kusema eti unajiamulia wewe mwenyewe kwamba hapana, mimi sitaki nizaliwe kwa yule mama maskini, nizaliwe kwa mama tajiri, au nizaliwe kwa huyu kwa huyu, hapana. Kwa hiyo aina mbili. Haya yako wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani hawezi kubadilisha matendo ya mtu mpaka yeye mwenyewe awe na ridhaa katika moyo wake wa kuamua kuyabadilisha matendo yake yeye mwenyewe. Sasa tunarudi, je, kadari imeandikwa? Hilo ni jepesi la matendo. Kadari imeandikwa. Leo hii ukitoka nje hapo ugongwe na gari, je, linaweza likabadilika? Jibu ni ndio. Kadari yoyote inabadilishwa kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza linaloweza kubadilisha kadari ni swala la dua, kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukamka usiku kwa yakini kabisa, ukamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba mimi, labda kwa mfano kesho una kesi mahakamani, au kuna jambo linakuja, au kuna mambo unayoyaona, labda umepatwa na maradhi ambayo unaona kabisa ya maradhi yatachukua muda mrefu na yanaweza akachukua uhai wako, basi ukamka usiku, ewe Mwenyezi Mungu, maradhi haya mimi nakuomba, mimi nakuomba ya Rabbi, ukasoma dua zako. Zipo istikhara nyingi ambazo tumeambiwa tuzifanye usiku. Mtu kaamka ukasema, ukamdhikiri Mwenyezi Mungu, ukatoa dua mbalimbali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na dua chungu mzima ambazo darasa linalokuja ndakuja kukufundisheni. Basi katika hilo litasababisha Mwenyezi Mungu akubadilishie kadari. Ama katika mfano mdogo nikupeni wanafunzi, imewahi kutokea kipindi cha Nabii Musa, kuna mwanamama ashaye kumuuliza na mumeo akamfuata Musa, akamwambia Musa, sisi Mwenyezi Mungu katujalia vitu vingi sana, katujalia mambo mengi katika maisha yetu, lakini hakutupa mtoto. Nabii Musa akasema, na mimi naenda kuulizia kwa Mwenyezi Mungu. Alivyoenda katika anavyoongea na Mwenyezi Mungu, kama mnavyofahamu kwamba Musa alikuwa akiongea na Mwenyezi Mungu, alipofika akamuuliza, ya Rabbi, kuna mja wako kanituma huko, anauliza eti yeye mtoto vipi, mbona hapati mtoto? Yeye na mmewe wanaishi muda mrefu, lakini kila unachokuomba unawapa. Mwenyezi Mungu akasema, mimi wale sikuwajalia kuwapa mtoto, nenda kawajibu hivyo. Wale walivyojibiwa hivi hawakusema maneno ya istihzai wala hawakuleta maneno ya kipuzi, wakasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia hivi. Lakini katika maisha yao wakaenda, siku moja wakashangaa wamekuja kupata watoto mapacha. Wakamuuliza Musa, Musa, ulisema hatuwezi kupata, mbona tumepata? Kimetokea nini? Katuulizia kwa Mwenyezi Mungu. Musa kaenda kauliza, ya Rabbi, umewahi kunijibu kuna mja wako hana mtoto, ukaniambia hawezi kupata mtoto, lakini baadaye akaja akapata mtoto. Ewe Mwenyezi Mungu, nini kimetokea hapa? Mimi nakosa majibu kule kwa sababu naonekana muongo. Mwenyezi Mungu akamwambia, la hasha, kawaulize wale. Kuna siku akawahadisia Mwenyezi Mungu kitu ambacho hata wao walikuwa wamesahau. Wale baba na mama, kuna siku walikuwa wameenda sokoni. Walipoenda sokoni wakawa wananunua mikate, sasa hivi tunaweza tukaita skonsi. Mikate iliyoungana inaitwa skonsi, eh? Wakawa wanaulizia wananunua skonsi, wakanunua Mikate mitatu ambayo ikawa sita, sasa imeumana miwili miwili, wakatia kwenye mfuko. Mzee mmoja akaja akauliza, hii mikate bei gani? Wale wauzaji wakamtajia bei. Yule mzee akasema haya, nitarudi. Akaondoka, akasema ngoja nikaongeze senti, senti yangu imepungua. Lakini yule baba na mama ambaye walikuwa wapati mtoto wakahisi huyu mzazi, huyu mzee hana hiyo hela. Wakamfuata mpaka anakoenda, wakamwambia mzee, umesema hela yako haijatimia. Ndio. Wakasema basi usipate tabu ya kwenda nyumbani na kurudi, chukua hii mikate sita, nenda kale tu mzee wetu, wala haina shida. Mzee akapokea akasema nashukuru, asanteni sana nyewe vijana, nashukuru sana, asante. Yule mzee akazunguka kwa nyuma, akanyosha mikono juu, akaomba dua, akasema ya Rabbi, nakuomba kama kuna jambo ambalo ulikuwa huwapi hawa wanakuomba mtu na mkewe, basi Mwenyezi Mungu nakuomba uwape kuanzia leo. Mwenyezi Mungu anasema dua ile akaipokea yule mzee, kwa sababu ni mzee mcha Mungu mno. Kila kitu yule mzee hajapewa, ila akapewa kauli thabiti. Kila anachoomba Mwenyezi Mungu anamsikiliza. Mmeona namna dua zinavyobadilisha. Basi Mwenyezi Mungu akuombea dua wale, Mwenyezi Mungu akabadilisha ile kadari, na baada ya hapo akasema wale wanawake, mwanamke yule na yule mme wake watapata watoto. Akamwambia Musa, sasa nakutuma, nenda kamwambia yule mama, sio watoto wawili tu, kama ile mikate ilivyokuwa miwili miwili imebandana, basi atapata watoto mapacha wengine wawili na atapata watoto mapacha wengine wawili, jumla watakuwa sita. Kwa hiyo nenda kamrudishie. Haya yote ni faida za kuomba dua, zinabadilisha kadari. Kadari pia inaweza kubadilishwa kwa sadaka, kadari pia inaweza kubadilishwa kwa kuswali usiku, usiku wa manane. Haya yote tutayazungumza. Ngoja kwanza tuangalie kama kuna wengine wana maswali tuyajibu, alafu tutaendelea. Leo somo langu linahusu, je, kadari tunaweza tukabadilisha? Wewe umeniwahi kidogo kwenda mbele kwa kuuliza swali. Tutakuja kuangalia vitu ambavyo vinabadilisha mipango ambayo Mwenyezi Mungu kaipanga kama mja mwema atakao ameifanya. Naam.
Ustadhi, mimi nina swali. Swali langu ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyejalia kila kitu ambacho anacho binadamu, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya lolote. Maana yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akamzuia binadamu asifanye kitu kibaya, akawa anafanya mambo mema tu. Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu anamwacha binadamu aende akafanya yale mambo mabaya, alafu mwisho wa siku akija kufa anaenda kumchoma au anaenda kumpa adhabu. Sasa kwa nini Mungu asimzuie yule mja wake kufanya vitu vibaya akiwa huku duniani ili asiende akampa adhabu kule?
Umeuliza swali moja ambalo ni zuri sana. Yaani swali hilo kwa lugha nyingine ndio msingi mzima wa masuala ya dini katika dunia. Yaani dini katika ulimwengu huu imekuja kwa muktadha wa kujibu swali kama la kwako. Kwa hiyo swali hilo si tu kwamba unaniuliza mimi, unauuliza ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu kwa nini apate shida, alete manabii waje watukumbushe, jamani, msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ana uwezo wa kutubadilisha wote tukawa wema, kama ambavyo anavyoishi na malaika. Malaika hawafanyi maasi, wanakaa wanamsikiliza. Akiwaambia msujudu wanasujudu, akiwaambia mrukuu wanarukuu, akiambia mfanye hiki wanafanya. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inaelekea. Ama katika swali lako liko hivi, binadamu kapewa, wazungu wanasema free will. Yaani free will kwa maana ya kwamba aamue yeye, kwa sababu moto upo na pepo ya Mwenyezi Mungu ipo. Kwa hiyo yeye matendo yake ndiyo ambayo yatamfanya achague moto au achague pepo. Hamna la katikati. Huwezi kusema eti sitaki pepo wala sitaki moto, Mwenyezi Mungu anipe jambo la katikati. Halipo la katikati. Kwa hiyo mtu lazima achague yeye. Akifanya mabaya atapata hiki, akifanya mema atapata hiki. Kama ataamua Mwenyezi Mungu akatengeneza pepo afu akatengeneza moto, alafu pia akakuleta duniani afu eti akakuongoza ufanyage mema tu, ukitaka kufanya mabaya anakuzuia, yaani itakuwa ni sawa na baraza la mtihani likatunga mitihani likaweka kwenye mifuko, alafu likimaliza likaanza kutuma kwa WhatsApp maswali liliyotuma, yaani maswali ambayo liyatengeneza baraza la mtihani likaanza kuwatumia watu, jamani, mule swali la 5 linaulizwa hesabu ni 15 jumlisha 25, jawabu lake ni ngapi? Itakuwa maana hiyo. Kwa hiyo hata maana ya dini haitakuwepo. Lakini pia Mwenyezi Mungu kamwacha mwanadamu achague mwenyewe ili kumpima. Kwa sababu nikuulize swali, kwani kuna wanawake wanavaa nguo fupi Na kuna wanawake kuvaa nguo fupi hawawezi. Imekuweje huyu mwingine aweze kuvaa nguo fupi kwa maana kimini, alafu imekuweje huyu mwingine ashindwe? Yaani bila Mwenyezi Mungu kumuingilia, kwa nini aweze mwingine ashindwe? Ndipo hapo ambapo tunaanza kujifahamu sisi wenyewe. Alafu pili katuacha hivyo ili tujijue sisi wenyewe. Kila nafsi inajijua yeye mwenyewe kwamba nafsi yake ina uwezo wa kufanya jambo gani na jambo gani haliwezi likafanyika. Lazima kila mmoja achunge matendo yake, kwa sababu akifanya matendo mema Mwenyezi Mungu atamlipa yaliyo mema, na akifanya matendo mabaya Mwenyezi Mungu pia atamlipa kutokana na ubaya wake. Kwa hiyo usio ukasema eti mimi basi nikaondoka hapa nikaenda nikafia gesti. Ha, kwani Mwenyezi Mungu angetaka sangenizuia nisiende gesti mimi nisife? Kwani Mwenyezi Mungu angetaka mimi nakwenda kunywa pombe sangenizuia? Utakuwa ni akili mbovu. Wewe mwenyewe umepewa nafsi yako uamue ama kujizuia ama uamue kujiachia. Ukijizuia utalipwa kwa kujizuia kwako, na ukijiachia utalipwa kwa kujiachia kwako. Ukifanya mambo mema Mwenyezi Mungu atakulipa kwa wema wako, na ukifanya mabaya utalipwa kwa ubaya wako. Ni kama wewe ambaye ukipanda shambani ngano, magugu yale ikifika mwisho wa siku utavuna. Magugu yale utayachoma moto, ngano utasaga unga, utatengeneza mkate wako mzuri wa kikinga, utakula na chai ukifurahia matendo yako. Si ndivyo jamani? Sasa kuna ugumu kwa nini tumlaumu Mwenyezi Mungu? Kikubwa ni sisi kujiweka sawa na matendo yetu ili tuje kuwa watu bora kwa Mwenyezi Mungu. Si tumeelewana jamani? Ndio. Ndio, Uislamu ni raha tu, ni rahisi tu. Si ndivyo? Kwani kuna ugumu gani mtu kufanya mambo mema?
Malika, juzi mimi nimemtuma yule dogo, umemzingua. Yaani unakuwa kama vile bado uko una mambo ya kijijini, yani bado unakuwa kuja Malika. Sio poa.
Malika, mambo gani sasa haya? Kaka kila siku anatuambia nini kuhusu sisi? Twende nyumbani.
Hivi ilipoje jamani? Wewe mimi nakutembelea. Si wewe nyumbani ukujui? Ah.
Malika, huyu ni nani? Mbona siku zote anatuzingua? Ni bektatu wenu sio?
Chana naye bwana, sio big tatu lakini.
Anyway, sasa Malika, tufanye kitu kimoja. Juzi ile kiukweli kabisa mimi sijalizika.
Jiti.
Malika, kweli. Sure, mimi sijalizika. Kama vipi turudie pamoja tufanye tena.
Jiti. Ah. Jiti.
Sure.
Tu juzi hapo afu tena.
Malika, unaniangusha unajua. Na unajua kabisa mimi ninakupenda yani.
Basi sawa, mimi nitatafuta muda mwingine maana Zainesha akienda nyumbani kule mimi atanisemea kwa kaka, mbea wewe yule.
Alafu mbona kakako anakufuatilia sana? Inamaanisha kakako hajui kama wewe sasa hivi umekuwa mtu mzima na unaweza kujitegemea. Hebu tuachane na kakako kwanza. Sikia, mimi nataka nikubadilishe unajua. Hizi kanzu zako sasa hizi tupige chini. Wewe unavaa ni kama mtu wa mjini. Au wadada wenzako wanavyopendeza hapa town? Haupendi? Unataka ubaki na swaga za bushi? Unapenda. Yeah, tutafanya hivyo.
Haya basi mimi nitakutafuta. Sasa tuwe nyumbani.
Sawa Malika. Lakini nakupenda.
Penda pia.
Take care. Okay.
You my destiny, final in this life. No fight. Enjoy my woman, I have a moment, I love you more, hand. Forget the past, copy my motion, enjoy my ocean. Oh na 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 na, mommy oh, myself and I. Get us a cute, my daily done. Niende nawe, get us a cute, my daily done. Oh na na, oh na na, show me what love is. Oh na na, oh na na, sweet Sunday. Oh na na, oh na na, show me what love is. Oh na na, oh na na, sweet Sunday. Squagana do, walk on fall, now ni me fall in love. Come closer, send them by love. I'm gonna be crazy.
Malika, hauisikia zana hii? Mbona siku hizi umekuwa hivyo Malika? Yaani tangu umempata wewe Ijiti, haumuogopi hata Mungu tena.
Wewe, hiyo adhana unaisikia inanihusu mimi tu? Kama wewe unajali hiyo adhana, simama wewe.
Malika, hivi kwa nini upo hivyo safari hii?
Nisikize nikwambie.
Mbona haukuwa hivyo mwanzo? Nisikize nikwambie.
Wewe kama unajipendekeza kwa Mungu wako, wewe jipendekeze tu. Lakini usinitafutie dhambi mimi. Kwa hiyo kupata kwako thawabu mpaka unitafutie mimi dhambi, si ndio? Fanya ya kwako yanayokuhusu. Usinitafutie mimi shida shida mimi. Umesikia? Halafu kuanzia sasa nishakujua una wivu na mimi wewe. Utakuwa utangulizana na mimi kwenda popote, mshamba mmoja wewe.
Malika.
Tizame. Chief Malika.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Fungua bwana.
Malika, mbona umelewa?
Umeelewa vichwa.
Na bila shaka huyo atakuwa ni Ijiti. Kasha kuharibu kabisa.
We. Shapa. Hii mtu safi.
Mtu safi gani hivi kweli? Kasha kuharibu kabisa.
Chana mimi labda kakako anifungie fungia ndani hapa sisi kobesi. Obesi.
Malika, umemkosea Mungu. Umemkosea Mungu kabisa. Mbona ukuwa hivi mwanzo? Umpatwa na nini? Umpatwa na nini Malika?
We.
Na huyo Ijiti wako huyo, ukiendelea naye. Malika. Malika. Karibu. Nenda, nenda ndani. Huyo atakuwa kaka, simama. Simama. Akikuona katika hali itakuwa sio vizuri. Simama, simama Malika, nenda chumbani.
Basi ngo niondoke mbaki na mtakatifu.
Nenda, nenda, nenda. Karibu. Karibu, nakuja. Karibu.
Vipi? Mbona mfungui?
Samahani, tulikuwa tumeshalala.
Oh, pole.
Asante.
Kalale. Marika, njoo. Njoo hapa na mpumbavu mwenzio. Ni nini mnafanya hivi?
Naomba nisamehe kaka.
Nakusamehe nini kwa mfano? Yaani mnafanya huu ujinga hamna hata aibu. Wewe. Ha, na nani kakufundisha kuvaa hivi? Nani kakufundisha kuvaa hivi?
Wewe nikukute nyumbani sasa hivi, na nitakapofika uwe una maelezo ya kujitosheleza, sawa? Na wewe mjinga, mpumbavu wewe, iwe ni mwanzo na mwisho kukuona na Malika. Utaniona mbaya brother, utaniona mbaya brother. Toka, potea hapo, unashangaa nini? Okota na vifunguo vyako hivi, muone kule, mwenda wazimu mkubwa wewe. Hebu mtazame. Haya, ungevaa hivi kwa kuna shida gani? Unaenda kuvaa ujinga ujinga wako ule? Kulikuwa kuna shida gani ungevaa hivi? Unavaa ule ujinga ujinga wako ule. Haya, hebu niambie, yule ni nani na mlikuwa mnafanya ujinga gani ule wa aibu barabarani vile?
Kaka, naomba nisamehe. Najua nimekosea, lakini sitorudia tena kakaangu.
Malika, umeshakuwa mwenyeji wa mji na umekuwa mjanja, si ndio?
Hapana.
Nikwambie kitu. Mji hauna mwenyeji, hauna mjanja. Walikuwepo watu waliojiita wajanja, wakajiita wenyeji wa mji, wakaondoka na wakauacha mji ukaendelea. Wewe kwa ujinga unaofanya, nafikiri unataka kurudi kijijini.
Please. Kaka nisamehe. Mimi siwezi kurudia tena, nakuahidi kakaangu. Sirudi tena, nisamehe.
Kwa ujinga unaoendelea kufanya huu. Zenashi, ndivyo mnavyofundishwa madrasa mfanye hivi?
Hapana kaka.
Sikia. Sikia nikwambie. Sitaki aibu. Sitaki aibu.
Ndio kaka.
Ukiona unataka kunitia aibu hapa mjini, mimi sitakubali. Cha kufanya ni kuondoka kurudi kijijini ndio ukafanyia hayo mambo yako. Hebu tizama manywele yako haya. Mwanamke wa Kiislamu unakuwa hivi? Unapita vile? Jamani.
Kaka sirudi tena.
Nakwambia tena, nakwambia tena. Sitaki kuona ujinga huu. Toka hapa. Hebu nendeni mkaendelee na mambo yenu. Na ukirudia, ukirudia, hey, utajua mimi ni nani.
Zenashi, naona sasa hivi umeota mapembe. Wewe umepata nini ulivyonisemea kwa kaka? Au umechacha kama zamani? Sikiza nikwambie, wewe hapa umesaidiwa tu. Tayari unajifanya wewe ndugu.
Malika, wakati anavyokugombeza na mimi nikaa nashangaa. Kwa hiyo sijui chochote, unanionea mimi.
Acha unafiki. Wewe kaka yule ni malaika yeye. Ajua mpaka mahali nilipo. Eh? Hivi unadhani ukijipendekeza pendekeza kakangu atakuoa? Anakupeleka wapi na huo ushamba?
Malika, unanikosea sana ndugu yangu. Kaka yetu huyo Ahmed ni sana kakaangu, japokuwa sijazaliwa tumbo moja.
Acha kiherehere. Mengine hayakuhusu. Yaache yapite. Ndio nishakupa ukweli wako, utajijua mwenyewe.
Malika, usiongee maneno kama hayo, unanikosea sana.
Jitu la kelele utafikiri nini? Ah.
Shida sana.
Baby, Igit.
Mama Yijit. Malika mwenyewe. Leo umekuja kwa wanaume sasa. Tuko kazini wanaume.
Mambo baby.
Karibu mama.
Nimekumiss baby.
Nakupenda.
Ndio pia.
Niambie.
Oh.
Kwanza hebu nieleze kwanza kilitokea nini?
Yaani baby, sikuhusu jana. Yaani kaka kagomba. Unajua kugomba? Lakini mimi na wasiwasi na Zainashi. Zainashi ni mbea mbea mbea. Unajua haiwezekani ni kaka ajue mpaka mahali tunakopita. Inawezekana? Kama sio Zainashi ni nani? Kama sio Zainashi ni nani? Maana Zainashi ni mbea wewe, yaani ni mbea Zainashi.
Unajua nini Malika? Huyu Zenashi huyu mimi siku zote namwangalia tu. Kwa nini anatufuatilia sana? Kwa sababu huyu kila akituona mimi na wewe tunaongea, anaonekana siku zote hapendi. Sawa, sasa sikia, nitakachokifanya mimi. Namcholea wauni.
Baby usifanye hivyo. Lakini kusema ukweli kaka amekasirika sana. Na amesema nikiendelea na hii tabia yangu atanipeleka kijijini, atanirudisha kijijini. Sasa nani arudi kijijini? Ah.
Wameamua kujileta wenyewe sasa. Naona kabisa yani wameamua kunifungulia wenyewe kwa sababu mimi akikutimua mimi kuweka ndani utarudije bushi? Mtoto mzuri kama wewe uende bushi, unakaa kwangu.
Kweli baby. Mimi ndo maana kupenda giti wangu.
Kaa kwa hii. Inakufungieni ndani, utafikiria nyinyi kobe sijui kama mbuzi vile. Bora hata mbuzi waga wanatolewa kidogo wanachungwa chungwa unajua.
Mimi ndo mimi ananiuzi. Yaani mimi anakufungia tu ndani hivyo tukae tu ndani mimi sitaki.
Utakuja mama, utakuja usijali.
Aya bibi.
Utakuja.
Basi mimi acha niende. Maana nimekuja tu mara moja nilikuwa nimekumisi. Nikasema nikufuate nje nikuone, lakini sasa akirudi kule ataanza kuniwangia ujue. Mimi tu acha nirudi niende mara moja maana nitachelewa.
Unataka uwai? Nikajua kidogo na wewe unagusagusa spana.
Mimi siwezi.
Jaribu, jaribu. Okay baby, nakutania, nenda.
Baadaye baby.
Nenda. Nimepiga kazi hapa kuja kukulisha wewe.
Aya baby, nakupenda.
Sawa? Oya, yule dogo nilimwambia 12 alete pasta basi, mbona ananizingua bwana?
Malika, azana hiyo. We Malika. We kwa nini umekuwa hivyo? Yaani azana inapita, huna hata muda wa kusikiliza. Kwa nini umekuwa hivyo ndugu yangu? Yaani umuogopi Mungu tena. Hivi kwa nini uko hivyo?
Hey! Hivi niache mimi. Malika, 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 Malika. Nakosa hata raha ya kuwa hapa nyumbani. Eh? Jamani, unanisikia chefuchefu au? Unanisikia kinyau kuniona hapa? Acha mimi niondoke basi.
Mimi sikumaanisha hivyo. Nilikuwa nina maana twende tukaswali sasa.
Yaani wewe Zainashi, huwezi ukaswali bila mimi. Yaani swala yako wewe haiwezi kuswihi Malika asiposwali. Eh? Nenda kaswali huko mpaka mimi nimechoka. Eh.
It's amazing, baby.
Weza.
The Master Boy.
Nimeshaini, sina pesa, natamani kuchikuchi na mfungio ya kawaini haitoshi, na kenyewe kama damshika pogulion.
Mimi ni fundi wa kupiga gita, ngoma ikibamba nyuzi na zikata, kucha zangu ndefu sijakata, njoo nikukune pere senyorita, nyungu lako lina fulu mbolea, nipe nilime nichomeke mmea, niende left, niende right, nirudi katikisha nizame, kamo kamo ma, I will give more. Kama vipi bebe nipe nizame, hapa ni mini paradise, mini heaven, don't care paparazzi yetu si wawili.
What you say? What you need? What you want, mama? What you say? What you need? What you want, mama? What you say? What you need? What you want, mama? What you say? What you need?
Vera, mpika chakula kizuri.
Asante.
No. Vipi? Malika yuko wapi?
Malika, tangu alipoondoka mchana hajarudi. Sijui yuko wapi.
Na hivi hizi tabia ambazo yuko nazo hapa kwangu na hata nyumbani alikuwa na tabia kama hizo?
Hapana. Nyumbani alikuwa tu vizuri, ana swali. Ila tangu alipoingia kwenye huu mji kabadilika mno. Sijui amekutana na nini.
Du. Sema ishakuwa ni shida sasa, kwa sababu yani huu mji naweza kusema ameuingia kwa pupa, atakuja kupata matatizo hapa ikawa shida. Nafikiria kitu kimoja, nimrudishe nyumbani, kwa sababu akipata matatizo hapa mama sijui kama atanielewa, itakuwa ni shida. Mimi nafikiria nimrudishe nyumbani, mambo mengine yaendelee. Huu mji hauwezi, kauingia kwa pupa sana, kaingia kwa pupa sana. Na vipi kazini wewe, kazi inaendelea?
Mimi naendelea vizuri. Tena mshahara umepanda.
Wamekuongezea mshahara?
Ndio.
Ya kuwa makini, usiwe kama mwenzio, maisha ni magumu sana.
Sawa kaka.
Sawa eh?
Sawa, nitakuwa makini.
Ya, na ukumbuke kuswali.
Sawa.
Ya, okay.
Malika, kwa nini urudi nyumbani ndugu yangu?
Ina maana hata hapa duniani hutaki kuniona. Nimeshawashia nyumba yenu huko, bado mpaka huko mnanifuata.
Malika, kaka anakutafuta mno. Na hayo makundi uliojiunga nayo yatakupotosha. Na vipi kuhusu kazi?
Si makundi. Sasa hivi naishi na mume wangu Ingiti, na wewe ishi na mume wako. Halafu kuhusu kazi, fanya wewe unajua kufanya kazi.
Malika, unanikosea. Unanikosea sana ndugu yangu. Kwani kaka
Hey! Nipe chakula.
Malika, yote aliyokuwa anatuambia kaka yetu ni kwa faida yetu hapa duniani na kesho ahera.
Eti faida yetu hapa duniani na ahera. Sikiliza nikwambie. Kamwambia huyo ndugu yako Ahmadi huyo, mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Habari za kupangiwa sitaki tena. Endelea kunifuatafuata. Baby,
Yes baby.
mwenzako leo nataka nikuambukize furaha yangu.
Yaani mimi chochote unachotaka kuniambukiza mimi ninakipokea. Tena furaha kwa sababu kila siku tunaambukizana. Nipe.
Baby, hivi kweli kabisa unanipenda mimi?
Sana. Sio nakupenda. Nakupenda sana.
Basi nafurahi mpenzi wangu.
Mimi pia nafurahi.
Aya, nashukuru. Ila kuna kitu kizuri nataka kukwambia. Yaani nahisi nitakapokuambia utaninunulia kile kivespa, kile kipikipiki kile.
Nitaongeza na nyingine.
Kweli?
Yaani sitakununulia hiyo tu, nitaongeza. Ila ukinifurahisha. Nifurahishe.
Baby,
Ndio.
mimi hapa mwenzako
Wewe.
na mimba.
Hebu kwanza ngoja. Uko serious?
Niko serious.
Subiri. Kabisa uko serious.
Yeah.
Hebu acha masiala bana.
Kweli? Hivi mwenzako mimi nilikuwa nafikiria tu ninaweza nikawa na mimba. Lakini baada ya kupita siku zangu, mwezi umeisha wa pili, nikaamua niende hospitali leo. Nilivyoenda ndo wakanipima, wakanihakikishia kwamba nina mimba. Unajua mimi nakupenda.
Sitaki kukuacha leo wala kesho.
Na uko serious?
Yes baby, na unajua.
Na umefurahi
Yeah, kwani hujafurahi?
kabisa, unafurahi Malika. We, mbona unakuwa mluga mluga we demu? Eh?
Kiti.
Aliyekwambia mimi ninahitaji mtoto nani? Nani? Ulishasikia kwamba mimi nataka kuanzisha shule? Lini umesikia kwamba mimi nahitaji kuanzisha shule hapa? Wewe umeshindwa kujizuia? Sikia. Iko hivi. Kama unataka kuendelea kuishi humu ndani, hilo limimba lako ulilolibeba hilo, kuna mawili. Ili ubaki na mimi hapa ndani unatakiwa ulitoe. Ila kama hautaki, unataka kutoka humu ndani, baki nayo. Au ukatafute baba wa hilo limimba lako ndio umpatie. Na ni hivi, niache. Huo ndio uamuzi wangu niliochukua. Sibadilishi. Na saizi natoka kwa sababu naona unazidi tu kunikera hapa, unaniboa. Sawa. Ila nikirudi nikute haya majibu mawili haya umeyachuja limekuwa jibu moja. Either utoe ubaki na mimi au uache uende kwenu.
Giti, usinifanyie hivyo.
Nimemaliza. Natoka. Niache, niache.
Sasa ninafanyaje Mungu wangu?
Una tatizo gani?
Zenashi.
Abe.
Yaani huwezi amini nimekutana na Malika barabarani huko. Yaani nimemuita, alichonijibu kanipazia sauti, anaongea mambo ya ajabu ajabu barabarani. Mambo ya ajabu ya aibu.
Malika sasa hivi kabadilika sana kaka. Yaani sijui kawaje. Haeleweki, yani kabadilika mno.
Yaani sio Malika yule ninayemfahamu mimi. Kama Malika wa tofauti tofauti kabisa. Ha. Ha. Yule cha kufanya yule nakwenda kumripoti polisi. Wamkamate, wamweke ndani, wamfunze adabu. Kwa sababu kwa tabia zile hapana, hapana, hapana.
Hamna kaka. Polisi utakuwa hujafanya lolote. Yaani hapa kinachotakiwa ni kumwombea kwa Mungu ambadilishe hizo tabia zake. Lakini sio polisi.
Lakini pia natakiwa kumwambia mama. Nikiendelea kubaki kimya bila kumwambia hizi tabia za mwanaye, hakika yatakayonitokea hapa mama atanilaumu. Waswahili wanasema mficha maradhi mauti humuumbua. Natakiwa nimwambie mama.
Sawa. Mama itabidi tumwambie. Lakini huko polisi?
Malika. Malika.
Yes baby.
Kunywa hiyo dawa.
Baby, naomba usinifanyie hivyo. Tambua kuwa kutoa mimba ni dhambi.
Ah?
Naomba usinifanyie hivyo Giti.
Kwa leo mashetani anaogopa dhambi. Kabisa. Shetani unaogopa dhambi. Unajua nini Malika? Ninyi wanawake sometimes huwa mnapenda sana kubembelezwa ili mfanye vitu, unajua. Sasa ngoja nifanye hivyo. Wewe ndio ukanikubalia. Malika mpenzi wangu. Mimi nakupenda sana. Kwa hiyo nakuomba kunywa hiyo dawa Malika. Malika, kunywa hiyo dawa.
Ingine tangu yeye nimebaka mimi natoa watu jamani. Ingine nionee huruma mimi.
Sikia Malika. Unajua wewe tatizo lako unataka tu kufanya maisha yawe magumu kwako. Kwa sababu una vitu viwili tu vya kuchagua vinavyokukabili. Unywe dawa, utoe hilo limimba lako, ama uache na uondoke. Si ndivyo? Kinachokushinda ni nini? Malika, take the medicine, swallow, or leave it and get out my house. Right now, Malika. Malika, unaondoka. Sasa Malika, toka. Toka Malika.
Basi basi basi.
Toka.
Ingiti basi. Nitakunywa dawa. Nitameza dawa. Siwezi kuondoka.
Fanya haraka. Kwa hivyo umechagua kubaki na mimi na nakuruhusu kwa sababu umekunywa dawa na umenisikiliza. Hii ndio tiketi yako ya kubaki hapa. Kwa hivyo nakuruhusu kabisa, utabaki na utaishi na mimi hapa. Lakini ungeendelea kuleta ukaidi wako Malika, ungeondoka kweli, na nilidhamiria leo ungeondoka.
Ingiti, lakini tambua ni kiasi gani mimi nimewadharau na kuwakashifu ndugu zangu.
Unataka kuniuzi tena? Naona unataka kuniuzi tena. Unanitajia ndugu zako ili mimi nije na huruma kupitia hao ndugu zako unaonitajia. Sikia Malika, ukiendelea kunishawishi hivyo tena utatoka hivyo hivyo hata kama umekunywa hii dawa. Endelea kunishawishi tena.
Alafu kaka, nimekutana na Malika kule barabarani, anaonekana anaumwa, lakini nimemuuliza amekataa.
Hivyo yani bado unajishughulisha na masuala ya Malika, si ndio? Malika kakataa nyumbani. Malika katukataa sisi ndugu zake. Kama ana matatizo atarudi pale nyumbani, sana pafahamu. Atarudi.
Lakini kaka, kumbuka yule ni ndugu yako na mmezaliwa wawili tu. Ukimwacha apotee itakuwa sio vizuri.
Unajua kuna kitu ambacho unatakiwa ukijue. Umeelewa? Hayo yote yanayomkuta kama ni matatizo atamkuta ni yeye kataka kwa sababu ya anasa za dunia. Umeelewa? Mimi sina cha kufanya juu yake sababu kama mwenyewe.
Kaka, mimi nawaza au uende ukamkamate kule kwa Ijiti umrudishe nyumbani ili kwamba tumpeleke nyumbani, mimi nitaenda naye.
Kitu ambacho ukifahamu ni hiki kimoja. Naweza nikamchukua nikampeleka kijijini, lakini huu mji ameshaujua. Kama ameujua atarudi tena, kwa hiyo ni kazi bure. Cha kufanya wewe pambana kwenye mambo yako, angalia kazi yako inasemaje, mwisho wa siku maisha yaende. Achana na Malika, kakataa mwenyewe nyumbani. Sawa?
Sawa kaka.
Sio mambo mengine haya. Jua.
Destiny, my destiny, final in this life.
Rock beat makes it happen.
No fight. Enjoy my woman, I have a moment, I love you more. Forget the past, copy my motion, enjoy my ocean. Oh na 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 na, mommy oh, myself and I. Get us a cute, I'm a daily down. Niende nawe, get us a cute, I'm a daily down. Oh na na, oh na na, show me what love is. Oh na na, remember that day. Oh na na, sweet Sunday. Oh na na, oh na na, show me what love is. Oh na na, remember that day. Oh na na, sweet Sunday. Squaganado, walk on fall, now ni me fall in love. Come closer, send them by love. I'm gonna be crazy without you, baby, in love. You're the one in a million, the best in the way I say. Umugoda you baby now.
Malika, mambo vipi?
Poa mzima.
Nadhani kama kawaida.
Nitakwenda.
Niaje?
Safi.
Malika, mtoto mrembo, rangi ya dhahabu, rangi ya kumetameta hata kwenye giza nene. Hivi Malika, unajua jinsi gani ni mwanamke mrembo? Je, unafahamu ni kiasi gani nafurahi kiwango cha kuchanganyikiwa pindi ninapokuona?
Umuti. Unajua kuna unakoelekea ni kubaya.
Malika, nadhani ni furaha ya moyo wangu kama mimi naye tukiwa wapenzi na kukuonyesha jinsi gani mwanaume anatakiwa mthamini mwanamke. Pia nadhani nashangaza. Ni kwa nini unaendelea kumng'ang'ania Egypt? Kwa nini usiachane na Egypt uje kwangu? Uone upendo, amani, furaha ambavyo kwa Egypt hujaivipata hata siku moja.
Umuti ni wewe? Umuti wewe ndio unaongea haya unayoongea?
Hivi inakuwaje unaendelea kumthamini muuaji? Unamthaminije yule mvuta bangi, mlevi, mtu asiye na malengo mema na wewe? Mtu anakuambia utoe mimba bila kujali kama je utakufa, utaharibu kizazi. Unamng'ang'ania nini Malika? Malika, kwa nini usiachane na Egypt uje kwangu? Tujenge maisha, tutengeneze familia Malika.
Umemaliza? Umemaliza? Sikiza nikwambie. Yaani huo upuuzi wako na upumbavu wako. Maisha yangu mimi na Igiti hayako hata kidogo. Umesikia? Igiti awe muuaji, awe chinja chinja, awe sijui nini nini. Mimi ndiye ninayejua mambo yake na mimi ndiye nimeridhika kuwa naye. Kwa taarifa yako, ukiendelea na huo upumbavu wako na kuja kumwambia mwenzio, ndione vile. Mwanamume mzima mbea.
Malika, nadhani fikiria kuhusu.
Chefu kwenda zako huko.
Malika, fikiria kuhusu hilo Malika. Sisi.
Yes, babe.
Unajua jinsi gani hapa moyoni mwangu kuna raha ya kutosha.
Kweli.
Wewe unadhani kukaa na ua kama ile ndani unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha ndio maana niko hapa.
Kwa asilimia ngapi?
Asilimia zote.
Hivi kama asilimia zote zipo kwangu, kwani hutaki kumwacha yule boya wako?
Baby, Igiti mimi nitamwacha. Lakini siwezi kukurupuka. Igiti ni mtu mwenye roho mbaya sana. Kwa hiyo nitakapoondoka bila mpangilio pale, mimi ataniua.
Sweetie. Kwa nadhani kila mtu anamuogopa Egypt. Egypt ana nini? Wewe unaona Egypt kama nani? Nadhani Egypt akisimama na mimi dakika 2 amalize. Wewe unaonaje tu usiachane naye tu ukaja huku? Tuanze kujenga maisha. Ama
Igiti katili. Mimi namtafutia tu njia, alafu nitaondoka. Mimi nakaa naye kimzoea tu pale, lakini nakupenda wewe.
nadhani hamna shida. Alafu Hizi nywele ni siku ya ngapi leo uko nazo?
Muda mrefu.
Unaonaje kama kesho ukienda kabadilisha?
Kweli baby.
Sasa mimi nianze kukutania wewe?
Asante, mimi ndo maana nakupendaga.
Kiss.
Kukisi wewe, mimi kila siku nakukisi.
Ah, kwani ulishaweka hesabu kwamba zikifika mara kadhaa inakuwa imeisha?
Hamna.
So. Kitu kufurahisha wewe mwenyewe.
Unaponikisi napata raha. Baby, Igiti.
Niambie. Niambie.
Najihisi nina tatizo.
Unajihisi?
Nina tatizo baby.
Yaani unahisi yani unasema una tatizo alafu unahisi una tatizo. Nikuelewaje?
Baby, mimi nina mimba.
Wewe mwanamke wewe. Wewe kikaragosi wewe. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Eh? Wewe umegeuka kuku? Kwamba leo utataga, kesho utataga, kesho kutwa unataga. Ukigeuka mimba, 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 mimba. Eh? Unatumia akili wewe?
Baby, hata mimi nilikuwa sijui, lakini nimejikuta tu nina mimba mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe sielewi. Ndio unazidi kunikera. Hauelewi. Inamaanisha wewe mwanamke haujui hata njia za uzazi wa mpango wewe. Haujui kujilinda wewe, si ndio? Eh? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Alafu nikwambie kitu. Mimi katika maisha yangu sijawahi kupenda kuwa na mtoto wala kuishi na mwanamke yoyote mwenye vimimba kama wewe. Sasa ninachotaka kukwambia ni hiki. Unatoka. Na nimeshaamua hivyo. Unatoka Malika. Sitaki kukusikia ukinililia hapa, uende ukalilie huko. Unanielewa? Usiniletee uchulo hapa. Mimi sina msiba hapa.
I get it.
Toka na mimba lako bwana. Toka. Toka Malika. Malika toka. Toka Malika. Na sitaki kusikia upuuzi wako tena. Tena sitaki kusikia.
Baby, I get it.
Hey!
Muti. Muti. Muti.
Ani, sweet baby.
Mambo.
Vipi?
Poa mzima.
Kulikoni ghafla hivi?
Mimi simekumisi tu.
Okay.
Asante. Baby. Kuna kitu fulani kizuri ninge kukwambia. Mwenzako mimi hapa nilienda kule hospitali. Baby. Lakini wewe ulisema unanipenda.
Natarajia sana.
Kweli. Asante. Basi mwenzako mimi hapa katikati nilikuwa najisikia vibaya. Kichwa kilikuwa kinaniuma. Saa nyingine nilikuwa nasikia kizunguzungu. Alafu nilikuwa sipendi kula eti.
Nini shida?
Kwa nikaamua niende hospitali. Ila baada ya kwenda na kutoa maelezo yangu, wakaniuliza kama nimeshaona siku zangu. Lakini niliwakatalia, wakanichukua kipimo. Baada ya majibu kutoka, wakaniambia nina mimba.
Mimba ya nani?
Ndio. Si hapo hapo. Nijua tu utafurahi mwenzangu.
Malika,
Nijua tu utafurahi.
mambo gani ya kwanza kuvunjiana heshima? Na husika vipi mimi kwenye mimba yako ikiwa unaishi na Ijiti? Hivi, Malika, una akili kichwani?
Muti.
Hivi akili zako zinachaji? Na kupeleka wapi mwanamke malaya kama wewe? Mwanamke usiyejua thamani yako, usiyejua kukataa, mwanamke usiyeweza kutofautisha kati ya mzee na mtoto. Napeleka wapi jamvi la wageni mimi?
Muti usiseme hivyo.
Malika, hivi hata kama nikisema nifunike kombe kuhusu tabia zako, naamini vipi nahusika kwenye hiyo mimba ikiwa kama kuacha kunichanganya na Egypt tu ulikataa? Malika, nadhani ni heri Egypt anayekwambia toa mimba ubaki kwake. Na mimi sikuhitaji bila kujua hiyo mimba umetoa au umelea. La kwanza toka. Toka. Toka Malika, toka, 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 toka. Nyonga, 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 nyonga.
Wewe demu wewe. Hebu jikaze bwana. Mwanamke anatakiwa kujikaza, kuvumilia. Kwanza si uliyataka mwenyewe? Kausha bwana.
Egiti. Tumbo linaniuma sana leo. Sio kama siku zile. Alafu leo damu zinatoka sana.
Sasa wewe unataka kitoke nini kama sio damu? Unataka zitoke kamasi? Hivyo ndio inavyotakiwa. Si umetoa mimba?
Egiti tumbo linaniuma mimi.
Wewe.
Egiti tumbo linauma.
Ah, kausha bwana. Sasa unaniambia mimi tumbo linauma, mimi daktari?
Egiti naumia.
Unaumia kwa sababu umetoa mimba. Sasa unataka ufanyaje? Usiumie? Bah. Jikaze. Ah. Bana kausha bwana. Sasa unalialia nini? Si umetoa mimba? Ukitoa mimba kuna maumivu, kuna damu ndio. Kwa hiyo unataka zimtoke nani sasa? Zinitoke mimi? Ah.
Egiti tumbo linaniuma.
Kwa mimi daktari.
Ndio hivyo mwanangu. Demu muda wote yeye anachokiwaza ni kushika tu mimba. Na anashika tu mimba nyakati zote. Hivi hata ungekuwa wewe, wewe unaweza kuvumilia ujinga wa namna hiyo? Kuna mwanaume hapa duniani anaweza kuvumilia ujinga wa namna hiyo? Mimi siwezi. Siwezi kabisa.
Igiti, ina maana hata njia za uzazi wa mpango alikuwa zielewe au hazifahamu?
Sana. Ni hivi sana. Me as Yegiti. I appreciate all the efforts that she has done in order to make this love spread, but those are not the reasons to avoid what it is on my mind. Hawezi akanishawishi. Na ni hivi, hayo ni maelezo tu nakupatia, lakini picha lenyewe ndo nakupatia sasa hivi. Jana nimempeleka katikati ya mapoli huko na nimemwacha huko, nimemtelekeza. Kama ataweza kujiokoa ajiokoe, aende kwao, au kama atashindwa hivyo vimbwa mwitu hivyo vya kule polini vile, kama vitamngatangata vimngatengate, atajua mwenyewe, aende kwao.
Igiti, sijakuelewa. Sijakuelewa unamaanisha nini? Una maana gani katika hilo? Sijakuelewa vizuri.
Hujanielewa? Hujanielewa?
Ndio.
Ngoja nirudie. Niko hivi, jana nimeenda nimemtelekeza kwenye mapoli. Kama ataweza kujiokoa ajiokoe, na kama atashindwa basi aliwe na hivyo vimnyama vya polini. Nimemaliza. Nimemaliza.
Igiti, wewe ni binadamu hivi? Una akili sawa sawa? Una utimamu kwenye ubongo wako?
Kisandi, yaani unanikunjia na uso unaniuliza mimi nina akili timamu, unaniletea dharau, si ndio? Mimi nina akili timamu unaniuliza?
Mimi naongea na nani?
Chunga mdomo wako.
Nisikilize kwanza Igiti. Ili ulilolifanya kwa mawazo yako ulijua itakukosti peke yako endapo litatokea tatizo. Kumbuka kwamba kuna wangapi waliokuzunguka ikiwemo na mimi. Ina maana unataka kuniletea matatizo, si ndio? Ikitokea issue hapa nani atakamatwa wa kwanza?
Wewe anakuhusu nini? Alafu Kisandi, hivi kwa nini wewe mshikaji mara zote wewe unanipinga? Hizi misho zote ninazozifanya kuhusu yule demu, wewe unakuwa hauko upande wangu, na ninavyojua mimi marafiki siku zote wako pamoja. Akipanga hili wako pamoja, akipanga hili wako pamoja. Wewe anakuhusu nini hapo? Mbona unanifuatilia sana mimi mambo yangu wewe?
Huna akili ya kufikiria Igiti. Umechukua maamuzi gani kipumbavu?
Hivi wewe takataka wewe kuniambia mimi sina akili mimi wewe?
Unachukua maamuzi pasipo kufikiria. Umeniomba ushauri au sistahili kukupa ushauri?
Unanikaribia?
Sio sawa kukaripia. Kama unaweza kufanya lolote fanya, lakini mimi nakwambia ukweli. Mwangu umekosea. Umekosea. Ulichokifanya sio sahihi. Sijui unanielewa?
Okay. Kama vipi basi tufanye kitu kimoja. Tutoke mimi na wewe, na wewe nikupeleka kwenye ile msitu na wewe. Kama utaweza kumtafuta umvumilie mpaka umpate, na wewe kama utaliwa uliwe.
Igiti, Igiti. Ninachoweza kukwambia ni hivi. From this time
Huwezi ukanijaji.
I'm not on your side.
Ah. Ndicho nilichokuwa nakisubiri. Ndicho nilichokuwa nakisubiri, na siku zote nilikuwa napanga kufanya hivyo. Kwa sababu mimi ninavyojua marafiki siku zote wanakuwa pamoja. Akipanga hili wako pamoja, akipanga hili wako pamoja. Wewe unakuwa upande tofauti. Wewe ndio rafiki yangu.
Siwezi ikawa pamoja na wewe katika upumbavu kama huu. Tena nisikilize. You are not a human being. You are a devil. Of course. Perfect devil.
Bastard! Devil.
Of course.
Am I a devil?
Of course.
Sikia Kisandi. Sasa hivi we mshikaji tunaacha ushikaji.
Fresh.
Mimi na wewe siwezi nikawa na ushikaji na wewe tena. Na iko hivi, unasikia? Unanisikia vizuri? Hizi bia zote ninazokunywa na wewe, kila kitu ninachofanya na wewe kizuri, nasitisha. Bora nitafute mshikaji mwingine, na ganja utajua kwa kuzitafuta mwenyewe. Usije ukanitegemea mimi. Unakuja siku zote unanitegemea, na muda mwingine nakulisha na kukulisha kwa hela zangu, alafu unakuwa hauko upande wangu muda wote uko kwa kile kidemu. Sasa sikia, kama unakipenda wewe toka, nenda kakifuate kule. Ukishindwa kukipata rudi kwenu. Kama utashindwa kurudi kwenu, uliwe na vimnyama na wewe pia uliwe huko huko, ubaki huko huko, na usiendelee kunifuatilia kwa sababu mimi sikufuatilii wewe.
Igiti, Igiti. Bia, ganja, nakulisha. Umechukulia kama ndo advantage ya kuniambia mimi na wewe tuache.
Kwanza nimemaliza na ninaondoka.
Haijalishi, haijalishi.
Naenda mwenyewe naenda mwenyewe.
Wewe ni mnyama.
Tena usinifuate, rudi ulipotoka.
Wewe ni shetani.
Huku naenda mwenyewe.
Wewe ni mnyama.
Tena hata mnyama ana huruma muda mwingine.
Sasa mnyama ni wewe na wako kamalika kako na kukatetea, labda na ndugu zako nao ndio wanyama, sio mimi. Toka. Nenda huko huko na usinifuate.
Na sawa.
Urudi ulikotoka, usinifuate, naenda peke yangu. Mbona wana nao wengi tu.
Dada. Dada. Samahani dada. Naomba nisikilize, nakuomba dakika moja. Dakika moja tu.
Mi siwezi kusimama, nina haraka.
Naomba nisikilize dakika moja tu. Nisikilize, ni muhimu sana kuhusu ndugu yako Malika.
Marika?
Ndiyo, Malika yupo kwenye matatizo.
Na tatizo gani?
Nilikuwa na Igiti muda mfupi uliopita. Akanisimulia kisa chote ambacho kimetokea jana baina ya yeye na Malika. Ni kwamba Malika alikuwa anatoa mimba, na baada ya kufanya zoezi hilo la kutoa mimba hali ikawa mbaya. Igiti akachukua uamuzi wa kwenda kumtupa porini.
Polini?
Ndiyo.
Ijiti wewe unayemjua mimi? Kamtupa pori gani?
Kwa maelekezo ni kama maeneo ya msitu wa jeshi, na nilipokuona nikajua wewe ni ndugu yake, ni vizuri nikakupa taarifa.
Samahani kakangu, naomba namba yako.
Sasa namba yangu mimi inahusianaje? Mimi nimekupa taarifa wewe kama ndugu yake ufanyie kazi.
Basi naomba nisaidie twende wote huko.
Hapana. Kwenye swala la kupeleka hamna.
Naomba nisaidie twende wote.
Hamna. Wewe nimeshakupa taarifa bana.
Kaka.
Mama.
Oh mama.
Msamehe.
Mimi nishakusamehe. Mimi nimeshakusamehe.
Mama.
Mm.
Niambie kwa
Haina shida. Kaka naye alishakusamehe kwanza. Haina haja hata kusema kitu nikuombe msamaha.
dunia hii imeniandaa mimi.
Pole pole.
Usio unaongea hivyo unakufuru.
Pole.
Zinacho swali.
Sawa.
Swali hivyo hivyo.
Sawa dadangu. Utapona tu dada, usijali.
Pole mwanangu. Pole, utapona.
Pole pole pole.
Habari za saizi?
Salama.
Nzuri. Melika anaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri.
Amekula?
Ndio, amekula kidogo.
Kwani amekula kidogo, itakiwa ale sana.
Hataki, anashindwa.
Inabidi ujitahidi basi uwe unampa chakula cha kutosha.
Sawa.
Melika, jikaze utapona. Natakiwa mpe na maji ya kutosha, maana dawa zina nguvu sana.
Haya. Sawa.
Msio mnambanabana, mpe nafasi, anapumzika.
Sawa.
Umempa maji ya kutosha?
Ndio, amepewa.
Sawa. Pole mama. Angalau kidogo apate hewa hewa, kidogo inakuwa afadhali.
Haya, sawa. Sawa, nimeelewa.
Pole. Pole. Sisi tunaenda.
Haya, asante. Pole mwanangu.
Gonga meza. Twende, gonga meza. Gonga meza. Twende, gonga meza. Wanaleta sindika the boss. Horara. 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 Gonga meza. Twende, gonga meza. Gonga meza. Twende, gonga meza. Wanaleta sindika the boss. Imekutana.
Oh, inakuwaje Igiti?
Ah, inakuwaje nini bwana? Kuna haja sababu wewe niambie shida yako, una shida gani?
Sio kiivo mwanangu. Mimi najua kweli nimekukosea mwanangu, umenikasirikia. Mimi naelewa umenikasirikia. Lakini nisikilize na ninachotaka kukwambia.
Nikusikilize nini? Yaani inamaanisha hujachoka tu. Hujachoka?
Hamna mwanangu, hebu nisikilize kwanza.
Nisikilize mwanangu. Ujue mi ni binadamu, sijakamilika. Na pale tulivyojibizana jibizana vile, kila mtu alikuwa anajibu vile jazba tu mwanangu.
Mimi na hatuwezi tukatengana urafiki kirahisi rahisi hivyo.
Najua jinsi gani tulivyokosana mimi na wewe, lakini hebu chukulia kama mambo ya kupita tu. Mimi na washikaji, afu tumetoka mbali mshikaji wangu. Hiyo unaelewa?
Aya, sema.
Fresh, najua nimekukosea nini. Nisamehe mshikaji wangu, lakini nisikilize.
Sema nakusikiliza, sema. Ila usiongee tena, usiongee pumba zako tena.
Hamna mwanangu.
Pointi ni hivi, ni kuhusu Malika.
Bado, yani bado tena hujachoka, bado Malika, Malika tena.
Sikilize sasa mwanangu, nisikilize mshikaji wangu.
Unajua Malika yupo kwenye matatizo na ulichokifanya sio sahihi. Hilo mimi nitasisitiza kukwambia sio sahihi hata kidogo.
Unaona, yaani utomfanyia Malika sio poa.
Aya, sio poa. Unajua kwa sababu wewe una juhudi sana za kumsaidia huyo Malika, ngoja na mimi leo nikusaidie kitu kimoja tu, nikusikilize. Hizi bomba unazoendelea kuniongelea. Lakini kuhusu Malika nakueleza leo kwa mara ya mwisho, na sitaki tena unisumbue tena kuhusu huyo Malika wako. Huyu Malika mimi nilishakataa kabisa. Na sitaki uendelee kunishauri kuhusu huyu Malika. Sawa?
Ila mi naamini kwamba Mungu atamsaidia na atapona.
Haya.
Atakuwa sawa.
Huyu Malika wewe ambaye unampambania kila wakati huyu amekuwa ndugu yako, unaokoa naye huyu demu. Unaokoa naye. Hebu fikiria, yani fikiria pia. Hivi mimi nitakuwa nahangaika hangaika vipi na mwanamke asiyejielewa? Eh?
Sio kwamba swala la undugu au ukoo. Kweli sina ukoo naye wala sina undugu naye, lakini yule ni binadamu kama alivyo binadamu wengine.
Kwanza hajafanyiwa hivi ndugu yangu wala nani. Kwa hiyo mimi siwezi nikaumia. Siwezi nikaumia kwa chochote. Huyo Malika huyo mimi sio dada yangu wala sio shangazi yangu wala sio bibi yangu huyo Malika huyo. Waumie ndugu zake wenyewe, aende kama vipi akalipelekee hilo limzigo hilo, akalipelekee lile likaka yake lile.
Ila fresh mwanangu.
Ah, mi ndo nimeshaamua hivyo. Nimeshaamua hivyo na hauwezi ukanishauri tena kwa kitu kingine. Simtaki, simtaki tena. Na siwezi nikasikiliza ushauri wa mtu yoyote.
Ila rudisha, kunjua nafsi ndugu yangu, kunjua nafsi.
Ila fresh mwanangu.
Ah, mi ndo nimeshaamua hivyo. Nimeshaamua hivyo na hauwezi ukanishauri tena kwa kitu kingine. Simtaki, simtaki tena. Na siwezi nikasikiliza ushauri wa mtu yoyote.
Poa mwanangu, lakini.
Kabibi, tutaonana baadaye.
Malika, pole mwanangu. Pole. Tumbo. Pole mwanangu, pole. Jifunike. Au usife. Haufi, haufi mwanangu. Haufi, haufi. Tuwe na hofu ya Mungu. Pole mwanangu, tuwe na hofu ya Mungu. Wala hufi.
Naam.
Watu huwa wanaugua.
Mama, pole.
Kuugua watu wanaugua.
Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Utapona. Utapona mama, umesikia?
Malika, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi.
Dada
Utapona.
Malika, utapona ndugu yangu.
Malika, utapona, umesikia mama? Utapona Malika.
Mungu yupo pamoja nasi, utapona tu.
Utapona. Utapona mama.
Pole
Usifanye hivyo.
Malika,
pole dadangu.
Malika.
Malika, Malika.
Malika. Malika. Malika, mwache jamani.
Dokta,
Malika,
Malika.
dokta.
dada, dada yangu.
Malika, usifanye hivyo Malika. Malika.
Mama.
Malika. Ah, Malika usifanye hivyo.
Malika, Malika,
Malika. Malika usifanye hivyo.
Malika, Malika,
Malika. Malika utaumia mwanangu. Malika. Ah, Malika usifanye hivyo mwanangu.
Malika, Malika,
Malika usifanye hivyo Malika. Malika. Malika.
Malika, mama,
Malika mwanangu. Malika mwanangu.
Malika jamani, Malika,
Malika. Malika. Malika tumbo.
Mama.
Malika,
Huyu mwanangu.
Malika.
Mwanangu.
Nini?
Malika ametuacha.
Malika?
Oh, Malika.
Malika!
Malika mwanangu. Oh.
Ewe jamaa na rafiki, kifo ni hatari, kitapotufika tutaeleza nini mbele zake Manani.
Ni waliotangulia, si kwa mapenzi yao, ni mapenzi yake Muumba. Muumba aliyeumba mbingu na ardhi pia, akaumba wanyama na majabari pia. Nasi binadamu katupa uhai na ufahamu mkubwa. Kifo ni hatari, ni hatari, kifo ni hatari, ni hatari, kwani tufika popote pale tulipo. Umauti tunatembea nao, uwe umekaa, uwe umepaa, uwe una.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tumemaliza kumswalia ndugu yetu na sasa kinachofuata kwenda kumhifadhi. Kilichotokea hapa ni kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Mwenyezi Mungu ametuumba na akajalia na akaumba umauti na uhai. Leo hii ndugu yetu uhai umeishia hapa, tunahitaji tukamhifadhi. Matendo yake ndiyo yatakayomfanya katika kaburi aishi maisha mema au aishi maisha ya misukosuko. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kauli thabiti. Mwenyezi Mungu tunamuomba amsahilishie maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu tunamuomba amuokoe na adhabu al-kaburi. Na Mwenyezi Mungu amfufue yaumul kiyama hali ya kuwa ni Muislamu kama alivyoishi katika maisha yake. Na Mwenyezi Mungu amsamehe katika makosa yake.
Ibigiti, mimi sijawahi kufikiria kama una roho mbaya kiasi hicho mwanangu. Yaani sasa hivi umekuwa na roho mbaya kishenzi yani. Sijategemea kabisa.
Unajua Kisanli sasa hivi unanifuatilia sana ndugu yangu. Wewe jamaa sasa hivi unanifuatilia, unanichimba chimba sana. Sasa mimi nimemfanyia roho mbaya nani tena?
Kwa hiyo unajiona uko sawa? Mwanangu, nimeenda msibani. Nimekucheki msibani sijakuona. Nikajua labda utakuja makaburini kwenye kuzika. Makaburini nimekucheki sijakuona. Kwa hiyo mwanangu unajiona hiyo una roho nzuri, si ndio?
Unajua mwanangu, mimi siku zote nasikia kwamba kuna malaika yule mtoa roho yule ndio yupo. Kumbe amezaliwa na mwingine mfufua roho. Na mimi ningekuja huko leo nikakuwa malaika mfufuaji, si ndio? Wameshindwa ndugu zake kumfufua. Mama yake ameshindwa kumfufua. Kuna lile likaka yake lile linalomfuatilia fuatilia sana lile linajifanya lenyewe linajua sana vitu lile. Nalo limeshindwa kumfufua. Mimi ndo ningeweza kumfufua yule. Kisanli, huyo kishaondoka, basi kaondoka, inatosha.
Hebu jisikilize kwanza unavyoongea. Yule alikuwa sawa na mke wako. Si alikuwa anapika na kupakua. Leo hii amekufa mtoto wa watu. Hata kwenda kuzika. Jigiti, unajiona kabisa una, yaani sijawahi fikiria kama una roho mbaya kiasi hicho mwanangu. Yaani hiyo ni roho mbaya iliyopitiliza.
Roho mbaya. Wewe Kisanli sasa hivi naona unataka kuvuka mipaka sasa. Hii heshima ninayokupatia siku zote naona umeichoka. Unanifuatilia sana. Sikia. Achana na hayo mambo. Hayo mambo yaache kama yalivyo. Huyo ameshaondoka, ameondoka, imetosha. Sawa? Mimi niache niendelee na mambo yangu. Alafu naona sasa unazidi kuniletea giza hapo, unaniletea weusi. Wewe niache, unanichelewesha. Unanichelewesha kuoga. Ondoka bwana.
Mimi naita mambo ya kisasa.
Unaniletea weusi tu hapo mwanangu. Wewe tembea bwana, mimi nikapige maji huko, unanichelewesha.
Fresh mwanangu, lakini hiyo roho mbaya.
Ah.
Hiyo roho mbaya mimi nakwambia na utanikumbuka katika hilo.
Ah. Toka. Ah, nenda tu.
Fresh. Ila kumbuka mwanangu.
Ah, kumbuka nini? Ndio hivyo rafiki yangu. Yaani hapo sasa hivi Mwili wote nahisi ganzi kwenye kila kiungo. Muda ule nimeenda bafuni, nimekuja kushtuka niko chini, kwa maana nilipoteza fahamu na nilipiga kelele. Bahati nzuri pale nje kulikuwa kuna majirani wakasikia, ndio walionisaidia mpaka sasa hivi unaniona hapa.
Pole sana ndugu yangu, lakini haya ni mapito tu, na tuchukulie kama ni moja ya changamoto katika maisha. Inabidi uende hospitali wakacheki shida kubwa ni nini.
Kisange, hospitali nitaendaje wakati humu ndani hata shilingi 100 huwezi ukaiona ukitafuta? Nitaenda na nini rafiki yangu? Nahisi niko ukingoni. Ustazi,
Naam.
mimi nimekuja hapa, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anisamehe dhambi zangu, kwa sababu hapa nilipo mwili wangu wote haufanyi kazi, nimepooza, na najua hili linaweza ikawa ni pigo la Mwenyezi Mungu kwangu, kwa sababu nimefanya dhambi nyingi sana. Naomba uniombee ustazi.
Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokukuta ndugu yangu, lakini pia mimi kukuombea wewe inawezekana nikakuombea wewe dua kwa Allah akaipokea, lakini bora zaidi ukijiombea wewe dua kuliko mimi nikuombee dua, itakuwa bora zaidi kuliko mimi nikikuombea wewe dua, kwa sababu katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba sunna zaidi au kitu bora zaidi ni kile ambacho ukijiombea mwenyewe, kwa sababu tushajua kwamba katika Uislamu nia ipo katika moyo wa mtu, si ndivyo bwana ndugu yangu? Lakini pia Mwenyezi Mungu alishaapa kwa muda, alishaapa kwa muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba utafanya madhambi yote, lakini ipo siku utakuja kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukupoteza wewe na kukurejesha. Akasema binadamu wote tupo ndani ya hasara. Ina maana mgonjwa, mzima, wale wote wapo ndani ya hasara, illa alladhina amanu. Binadamu wote tupo ndani ya hasara. Hapa akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa yule aliyeamini na akafanya matendo yaliyokuwa mema. Sasa hapa Mwenyezi Mungu katenganisha. Sasa umeona wewe ulivyomwamini Mwenyezi Mungu, umefanya madhambi, lakini baadaye umemkumbuka Allah kwamba Mwenyezi Mungu upo, ukaja kwa shekhe kwamba shekhe niombee, lakini mimi kukuombea naweza, lakini haula zaidi ni kujiombea mwenyewe. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakafanya matendo yaliyokuwa mema. Watawasau bilhaqi, na tukanasiana kuhusiana na haki, kama mimi ninavyokunasihi wewe ndugu yangu kwamba hapa tukifanya hivi umemrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaomba dua pamoja, labda ukaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuna si kunako haki, yani kunako Uislamu wa kweli au kunako dini ya kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wal asr. Hapa Mwenyezi Mungu anaapa kwa muda. Hapi kwamba kwa masaa yanayoenda, hapana. Hapa anaapa kwa siku ya mwisho, siku ya Kiyama, siku ambayo watu wote au viumbe vyote havitakuwa na nafasi yote ila kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema innal insana lafi khusr. Akasema katika kuapa kwa muda, akasema Kuwa na subira kunako kile wewe unachokifanya. Kama wewe ulivyokuwa na subira kumleta mgonjwa hapa kwa shekhe, hujampeleka wapi wala wapi wala kwa mganga, umemleta kwangu mimi, kwamba kutaka msamaha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo jema ulilofanya na Mwenyezi Mungu atakulipa. Basi hapa cha kuomba labda ni kumwombea dua kwanza mgonjwa wetu, na pia kumtaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amsamehe kuna kwa yale aliyotenda. Lakini mpaka kuja hapa kwangu mimi tayari ashakuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huenda akitia nia atamsamehe huyu bwana. Sawa ndugu yangu mgonjwa, Mwenyezi Mungu atakusamehe, wala usiwe na shaka. Mwenyezi Mungu huwa anasamehe. Mwenyezi Mungu si kama binadamu, Mwenyezi Mungu huwa anasamehe. Basi ndugu yangu, ningekuomba tuombe dua, dua ndogo ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akapokea mambo atuepushe baadhi ya mambo ambayo watu labda macho ya watu na vitu vingine, pia akusamehe na madhambi yako. Basi tunaweza tukaomba dua kwa pamoja.
Niko tayari.
Basi insha Allah Mwenyezi Mungu atie pesa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amen.
Allahumma a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnati mahya wal mamat wa min fitnati masihi dajjal.
Amen. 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 Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.